Baada ya jana kushindwa kuperform msanii wa kizazi kipya kutoka Tanzania Alikiba, leo asubuhi ameibuka msanii na mtangazaji wa hapa hapa Tanzania kutoka Wasafi kwa jina la Baba Levo. Yeye ameweka bayana kile ambacho amekihisi baada ya msanii huyo Alikiba kushindwa kuperform. Ni design kama anaonekana amechukizwa na kile ambacho kiliendelea usiku wa jana na kutupia furushi la lawama hasa kwenye uongozi pamoja na waandaaji wa tukio zima la Trace Awards 2025. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameandika kwamba "HAKUNA KITU Trace WAMENIUDHI KAMA KUMZINGUA KING WETU", akasindikiza na kauli ya msonyo hapo kama unavyokuwa umeiona ikipita katika skrini yako. Lakini ni kitendo ambacho kilitokea usiku wa jana kama tulivyokujuza usiku ule. Alikiba yeye hakuweza kuperform kutokana na sitofahamu ambayo iliibuka ukumbini pale, lakini Baba Levo yeye hakukaa kimya na amekuja pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akalizungumzia hili swala. Lakini kwa upande mwingine, huyo huyo Baba Levo ameonyeshwa kupendezwa na namna ambavyo shemeji yake Zuchu alivyoweza kutokelezea usiku wa jana na kusema kwamba "Zuchu mama, umependeza sana, I like it, lazima uwe tofauti." Hicho ni kitu ambacho Baba Levo ameamka navyo leo asubuhi, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo alipoweza kuchukishwa na kitendo cha Alikiba kuweza kutoperform kwenye jukwaa la Trace Awards 2025 kule Mora, Zanzibar.